Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Rapper Drake, ukiachana na historia kubwa ama rekodi ambazo tayari amekwisha kuziweka kwenye muziki, hasa kwa kuzingatiwa kwenye maduka ya kimuziki kwa kukimbiza upande wa streams na kwa rapper kivutio kwa wadada, lakini pia kufanya vizuri ulimwenguni kwenye muziki tangu azingatiwe zaidi kwa muziki mzuri ambao amekuwa akiwapatia mashabiki zake. Kwa sasa ameweza kuchukua nafasi pakubwa sana tena kuanzia siku ya jana, hasa kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na yeye kudai kuwa anafikiria kuachana na kufanya muziki, yani kustaafu kabisa kujihusisha na game ya rap, na amelisema hilo kwenye teaser ya interview ambayo inatoka hii leo rasmi. Hii ni inaitwa Mood Conversation, akiwa na rapper Riachi. So ni kama akawa anapiga story na kusema kwamba hii ni point ambayo amefikia kwa sasa, anafikiria kuachana na muziki kabisa. Interview hii itakapotoka rasmi nitakusogezea hapa juu ya maelezo ambayo yeye mwenyewe ameweza kuyazungumza, maybe kutoa sababu na nini, lakini ni teaser tu ambayo tayari imekwisha kutengeneza tension, hasa ukizingatia rapper huyo bado ana ladha yake kwenye muziki, bado anafanya vizuri, lakini pia mashabiki bado wanazihitaji kazi zake, na sio kwamba rap ambaye amechoka, ni kusema kwamba maybe umri kwenye game umekwisha kusogea and it's time maybe kuachia watu wengine kuweza kufanya yale ambayo wanaweza kuyafanya kwa muda wao. So kila mmoja ameweza kureact kivyake. Nataka usikie hiki ambacho anakisema, lakini pia kaa vizuri interview nzima ambavyo itatoka nitakusogezea hapa, lakini huenda ikawa ni moja kati ya interview ama conversation kama ilivyoitwa Mood Conversation, ambayo itafuatiliwa kwa ukubwa kutokana tu na ukubwa na ushawishi wa rapper huyu kwenye jamii ya muziki. Hii hapa ni SnS Media.
I think I'm at the point now where I just want to like, I feel like maybe we talked about this the other day, but I feel like I'm kind of introducing the concept in my mind of a graceful exit.